Tunajifunza nguvu ya imani. Tunapozungumzia imani, tunamzungumzia Mkristo, kwa sababu Mkristo hana njia nyingine ya kuishi isipokuwa kwa imani. Biblia ina mafunzo. Ukisoma Habakuki, kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukija kwenye Wagalatia 3:11 anarudia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukija kwenye Warumi 1:17 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa imani ni maisha ya watu wa Mungu. Anasema pasipo imani hakuna njia nyingine ya kumpendeza. Kitu pekee kinachoweza kutokea katika maisha yako umpendeze Bwana ni kuishi kwa imani. Oh, great. Kwa Bwana anasema ni nini cha kumpendeza? Kwa hatuna njia zetu, lazima iwe njia yake ili moyo wake upendezwe. Na moyo wa Bwana ukipendezwa, maisha lazima yapate fungu jema. Hakuna namna moyo wa Bwana ukapendezwa alafu maisha yakawa katika hali ya uharibifu. Na nataka nikwambie, Bwana moyo wake unapopendezwa anajionyesha yeye mwenyewe, mimi niko kwenye maisha yako, mimi niko kwenye maisha yako. Ndio maana huu mstari unasema na yeye amwaminie na yeye amwendeaye lazima aamini kwamba Bwana yuko, sio mbinguni, yuko kwenye maisha yako, yupo hata kama ni ugumu, yupo kwenye maisha yako. Alafu anasema yeye Bwana huwa anampa thawabu kila anayetembea kwa imani, kila anayempendeza. Na hiyo thawabu sio kitu, yeye Bwana mwenyewe anajitoa mwenyewe kuwa thawabu yako. Yeye mwenyewe anajitoa kuwa zawadi yako, yeye mwenyewe na vyote alivyo navyo na nguvu alivyo nazo na uweza alionao na uzuri alionao, anakuwa yeye thawabu. Oh, mpigie Bwana makofi na sifa. Nasema na apigiwe makofi kabisa. Hatuna maisha ya aina mbili. Huku maisha ni ya imani. Na ukisema maisha ni ya imani, una maana gani? Una maana gani? Nini maana ya imani? Nini maana ya imani? Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nataka tusome wote hapo na neema ya Mungu itusaidie. Umefika? Tutasoma sasa. 1, 2, tusome. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yatarajiwayo, lakini bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na assurance, umejawa uhakika, una ujasiri kwamba kitu kipo, lakini kwenye macho haujakiona, ila tu maadamu Bwana amekisema kipo. Huyu mtu mwenye imani ni kama mtu mwenye title deed. Title deed Ni hati ya umiliki. Hii title deed unapokuwa nayo iko mkononi, kiwanja ni cha kwako, hata kama hujaenda kukiona ni cha kwako. Walikwambia wewe ni mmiliki wa kiwanja? Ndio. Karatasi hii hapa. Ndio, mimi ni mmiliki. Kwa kigezo gani? Kwa hiyo Mungu akisema kile alichokisema unakimiliki tayari, hata kama hakionekani kwa macho. Haleluya. Unakuwa na assurance, unakuwa na ujasiri, confidence katika alichokisema Mungu, kwa sababu kile kitu, kuna kitu kinaitwa common senses. Sijui kama mnazijua common senses, ile milango mitano ya fahamu, ile yenyewe haionagi, lakini kuto kuona kwa common senses kile kitu alichokisema Mungu haimaanishi kwamba hauna hicho kitu. Haleluya. Mungu anachokisema tayari rohoni kipo, tayari rohoni unacho. Kwa hata kama macho yangu hayajakiona kwa sababu hakijavaa mwili, sio kwamba sinacho. Hivi naongea? Kuna kitu ambacho lazima ukielewe. Bwana, oh great, alikuja kwenye maisha ya Abraham. Akamwambia Abraham, wewe ni baba wa watoto wengi, na kuanzia leo hautaitwa Abraham, hautaitwa Abraham. Kuna pale HA haipo. Alikuwa anaitwa Abraham bila HA. Lakini Bwana alipomwambia wewe utakuwa ni baba mataifa mengi, akaanza kuitwa, kwa Kiingereza wanasema Abrahamu, kwa Kiswahili tunasema Ibrahimu. Haleluya. Lakini hakuwa na mtoto wa kuonekana kwa macho, hakuwepo. Abraham hakuanza kusema kwa sababu siwaoni kwa macho basi sinao. Abraham akakubaliana na akili ya Mungu kwamba mimi ni baba wa watoto wengi, na Mungu akamwambia angalia nyota, angalia nyota. Akamwambia inua macho ya hesabu hizi nyota. Akaanza kuhesabu, akaanza kuhesabu. Unajua ulimwengu wa nyota ni ulimwengu wa maajabu. Sisi tukiwa mbali unaweza ukafikiri kwamba nyota ziko mbali mbali, lakini ulimwengu wa nyota ni kama mchanga. Nyota zimejaa ni kama mchanga. Kama vile ambavyo huwezi kuhesabu mchanga na nyota huwezi kuzihesabu. Kama vile huwezi kuhesabu nywele na nyota huwezi kuzihesabu. Nataka nikwambie, Abraham akaanza kuhesabu nyota. Akasema, haiwezekani kuzihesabu. Bwana akamwambia ndivyo walivyo watoto wako. Lakini hakuwa na hata wa mkononi wa kumtuma maji, hakuwa naye. Lakini Bwana anasema wewe ni baba wa watoto wengi. Abraham akaanza kusema mimi ni baba wa watoto wengi, ni baba wa watoto wengi. Watu wakamwambia wewe chizi. Akasema ndio, ni mtaelewa chizi, lakini mimi sio chizi. Natembea kwenye akili ya Mungu, nimevuka kwenye akili ya wanadamu. Hamtanielewa kwa sababu ulimwengu nyie hammo, niiteni mtakavyoniita, lakini manifestation itakapoanza mtashangaa huo ushuhuda wangu. Hey! Watu wakasema amerukwa na akili, mzee amezeeka vibaya. Lakini haikumkatisha tamaa. Wakati huo hali yake ya uume imekufa na hali ya tumbo ya Sara ifanya nini? Imekufa.
Bwana anasema wewe ni baba wa watoto wengi. Hey, haleluya. Haijalishi mazingira, neno la Bwana likija lipokee kwa ujasiri, na hilo litakutofautisha. Sikiliza, mpaka wewe ni mtoto wa Ibrahim. Wewe ana watoto hawahesabiki. My God. Na wengine bado wanazaliwa watoto wa Abraham kwa sababu ya imani. Kwa imani haihitaji kuona. Huwa tunaanza kusema vitu ambavyo havijaonekana kwa macho. Tunasema tunacho, nina nguvu, mimi ni milionea, haleluya, mimi ni shujaa. Sasa mtu akikaa hapo kijinga kijinga anasema huyu mama naye shujaa gani? Namjua, namjua, si anakaa tu hapo Goba, ana nini? Ana lolote? Mimi nimekoma, mimi ni shujaa, mimi nina nguvu, ni mtu hodari, nimestawi kuliko mtende, ninaishi waishi, ninaishi waishi. Sasa mama ana kiburi. Sio kiburi. Ninaishi ulimwengu ambao common senses hazioni. Na ninapofanya hili zoezi la kusema kama Bwana alivyoniambia, ndio nadhihirisha kilichokuwa rohoni kiweze kuvaa mwili. Haleluya, haleluya. Bwana huyanena yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Watu wa imani. Sikiliza, unaweza usielewe, lakini Bwana amekupa maisha ambayo ni tofauti na mifumo ya dunia hii. Na hayo maisha yanakufanya wewe uwe mtu wa klasi ya juu. Yaani pale Mungu alipo ndipo ulipo. Oh glory. Pale Mungu alipo ndipo ulipo. Wewe ni daraja la juu kuliko malaika. Mungu amekukuza mno, amekupa jina lake mwenyewe, amejiketisha pamoja na wewe kwenye ulimwengu wa roho juu sana kuliko falme na mamlaka na kila jina litajwalo. Nataka ujione. Ndio maana nataka uishi kwa imani, yaani uishi kwa akili yake. Hawawezi watu wawili kwenda pamoja kama hawajakubaliana. Ukianza kuishi kwa imani ndipo unaanza kutembea na Mungu. Haleluya. Ndipo unaanza kumpendeza Bwana. Daudi alikuwa ni mtu wa kimaajabu, lakini kilichomfanya awe wa ajabu ni maisha ya imani. Mungu anasema, umemwona Daudi? Umemwona Daudi? Huyo ni mtu wa imani. Kwa sababu ukitafsiri Mungu anachosema kwa habari ya Daudi, anasema huyu ni mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Huyo ni mtu anaishi kwa imani, anaupendeza moyo wa Baba. Oh, mpigie Yesu makofi na sifa. Nasema mpigie Yesu makofi na sifa. Mwenye haki anaishi kwa imani. Sasa nini chanzo cha imani? Hatuna vyanzo vingi. Oh my Jesus. Hatuna vyanzo vingi. Fungua Warumi. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Moja, mbili, tusome. Sasa hapa kuna chanzo cha imani. Imani huja kwa kusikia, lakini sio kusikia kila kitu. Anasema kusikia neno la Kristo. Kusikia neno la Kristo. Hata asemi neno la Yesu, anasema neno la Kristo, neno la Roho. Yaani hilo neno Imani. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Soma tafsiri zote ili neno Kristo alijaondolewa. Ana maana ukishasema, ukisikia Kristo, ujue anazungumzia Roho. Wakisema Yesu Kristo, wanazungumzia Yesu mpakwa mafuta. Ile Kristo peke yake maana yake ni Roho, ni Masihi, ni mpakwa mafuta, the anointed one. Kwa ili neno linalokuja linakuwa Roho, ndilo linalozalisha imani. Lakini lazima usikie. Hey, my God. Kwa kama hakuna kusikia, tayari kuna mkwamo wa kuishi imani. Kuna siku nikaanza kupata shida. Nikapata shida, nikawa silali. Nikawa silali kwa sababu mguu wangu wa kulia ukawa kuna kitu kama mioto inavuta. Kwa hiyo hata usingizi hauwezi kuja. Sasa mimi ni mtu wa kazi, mwili wangu una mazoezi. Sijakaa kivivu hata kidogo yani. Ni mtu wa kazi usiku na mchana. Haleluya. Lakini nikajikuta niko hapo, nikaanza kumassage na massage. Lakini hata nikimassage hamna tofauti. Sasa neno likaja, asante Roho Mtakatifu. Neno likaja kwenye moyo wangu kwamba uweponi mwangu kuna raha tele. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Uweponi mwangu kuna raha tele. Ukisoma hilo andiko linapatikana kwenye Zaburi 16:11. Uweponi mwangu kuna raha tele. Kwa Bwana akaniambia uwepo wangu utaleta raha kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye akili, kwenye mishipa, kwenye maongeo, kwenye kila kiungo chako. Nisikize kwa makini. Nikaa nimesikia. Nimesikia. Haleluya. Na ukitaka kujua mtu amesikia, utamuona anaanza kutenda alichokisikia. Na ukifikia level ya kutenda ulichokisikia, ndio inaitwa imani. Apostle Nyakura Ndege anasema imani ni kukubaliana na neno la Mungu kwa 100% kwa kulitenda. Ndio aliyotoka nayo definition. Na ukisoma, ukistudy imani, unajikuta definition hiyo ya Apostle Ndegi imebalance. Kwa sababu mwingine akisoma imani kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo ni baina ya mambo yasiyoonekana, bado anakuwa ametoka mtupu. Sijaelewa imani maana yake nini? Kwa Apostle aliposoma akasema imani ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amekisema kwa 100% kwa kukitenda. Haleluya. Na mimi neno likaja la Bwana, lilikuja la Bwana, nikathibitisha la Bwana kwa sababu niliona kwenye kitabu cha Zaburi. Nikajikuta nimekubali kwamba kwenye uwepo wa Bwana kuna raha tele. Nikaja, ilikuwa ni ibada ya kawaida siku 3 ya maombi. Nikaja nikasema leo Bwana, na uwepo wako kama mafuriko utaajilia maisha yangu. My God. Maombi yalianza saa 11:30. Nikawaambia pale ofisini, leo nataka kuomba. Leo nataka kuomba. Watu wanaongoza hapa maombi. Nilipiga magoti pale. Nikaanza kumwadhimisha, nikamwadhimisha. Uwepo wa Bwana ukanifurikia, ukanifurikia.
Nikaanza kumwabudu, nikaanza kumtukuza, nikaanza kusema kwa lugha za ajabu. Hey! Baada ya masaa mawili nimeinuka pale, mguu wangu wa kulia ni mwepesi, hakuna mshipa wala msuli, yani mwepesi, ni mwepesi, nilikuwa siwezi kufanya chochote, nilikuwa natembea na uvuta na uvuta. My God. Neno la Bwana ambapo Bwana analileta, unahitaji kulisikia ili imani izaliwe ndani yako. Na imani haishindwi. Aya kata ya masa. Imani haishindwi. Imani haitaweza kukaa chini kukuona wewe una matatizo alafu imani isiweze wakati imo ndani yako. My God. Nikaanza kuona imani imefanya maajabu kwenye maisha yangu. Nikasema haleluya, Bwana ni mwema. Ikiwa ni nyepesi hivi, basi nitadumu katika imani juu ya mambo yote. Nitatembea katika imani juu ya mambo yote. Oh, great. Haleluya. Sikiliza. Siku moja tulikuwa kwenye maombi. Sasa mimi na mtoto wangu mmoja yuko shule sasa hivi, anaitwa Blessing. Huyo mtoto tangu amezaliwa sikio lake linatoa maji, linatoa usaha, linatoa damu. Wakati wote yule mtoto yeye na sikio, yeye na sikio. Tulipompeleka hospitali zamani, wakasema tatizo la ngoma yako inabidi afanyie operation ya sikio. Nikakataa. Nikamwambia kaa hapa nyumbani, mkono wa Bwana utakugusa. Tukaishi, mtoto anateseka. Siku moja nilikuwa kwenye maombi, neno la Bwana likaja. Yeye Blessing niko nyumbani, mimi niko ibadani kwenye mkesha. Neno la Bwana likaja kanambia, Blessing amepona sikio. Ah! Ikarudia, Blessing amepona sikio. Nikaanza kushukuru, nikaanza kushukuru. Nilipoenda nyumbani nikamwangalia, atikisi sikio, hana maumivu. Mtoto akaishi, akajisahau. Nikamwambia Blessing, Bwana ameniambia amekuponya sikio. Akaniambia mama, kweli sikio langu haliumi tena, na mpaka leo masikio yake yako shwari. Haleluya. Mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa imani. Bwana akileta neno ukalisikia, ndiyo chanzo cha imani yako. Kama hakuna neno, hakuna imani. Lakini Bwana analeta neno makusudi ili uanze kuishi kwa imani. Oh my God, na waona watu walioamua kuishi imani. Na waona watu walioamua kuishi imani. Bwana hajatuambia mwenye haki ataishi kwa fedha. Bwana hajatuambia mwenye haki ataishi kwa mazingira yake. Lakini kuna kitu kinaitwa imani ambacho kinakaa moyoni mwako. Hicho kinafanya kazi na neno la Mungu. Hey, ukikubali kulipokea kwa kulisikia, nataka nikwambie kila hali itageuka, kila ugumu utageuka, kila mlima utashuka, kila mabaya yatakukimbia. Unahitaji kuwa na imani. Haleluya. Twende tusome maandiko. Fungua moja na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama una Biblia angalia na mwenzako. 1 2 tusome.
Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika jamaa yako zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75. Haleluya. Nini chanzo cha kuondoka kwa Abraham? Ilikuwa ni neno la Bwana. Haleluya. Abraham akalipokea neno la Bwana kama mjinga. Mtu wa miaka 75 unaambiwa ondoka uende. Sema niende wapi? Morogoro, Lindi, Mtwara. Uende hata mahali nitakuonyesha. Nami nitakubariki huko. Atakaye kulaani nitamlaani. Lakini ondoka uende mahali usikokujua. Abraham akaamua kuwa mjinga juu yake mwenyewe. Alikuwa na mashamba yake, alikuwa na nyumba yake, mifugo alibeba, lakini mashamba atabebea wapi? Nyumba atabebea wapi? Alikuwa na vitu vyake, atabebea wapi? Watu waliomzunguka wakaanza kumwambia Abraham, wewe umesikia kitu gani? Unaanza kuchanganyikiwa. Hey! Lakini Abraham akakubali gharama ya yote, akaifuata sauti, akaenda na sauti, akaenda na sauti. Oh my God. Kila aliyekutana na Abraham, kila aliyefanya kitu kwa Abraham alikuwa kama anamgusa Mungu mwenyewe. Kwa sababu watu wanamuona ni Abraham, lakini alikuwa Mungu pamoja naye. Ile safari ilikuwa ni safari ya sauti ya Mungu. Kwa kila aliyeshughulika na Abraham akakama anashughulika na Bwana. Siku moja Bwana akaniambia, Lili, acha kazi. Oh my God. Nilikuwa na kazi yangu nzuri. Nilikuwa nalipwa vizuri, marupurupu ya kutosha. Na wakati huo nikawa nimeamua kusoma postgraduate in finance, IFM. Nimeshakuwa registered. Bwana ananiambia, Lili, nimekuita unitumikie. Sikiliza. Abraham akujadili. Bwana alipomwambia hakujadili, itakuwaje sasa? Itakuwaje? Nihakikishie itakuwaje? Naacha maisha yangu itakuwaje? Nihakikishie, mimi sielewi. Abraham akakama mjinga, akaondoka. Kuna watu walikuja kwenye maisha yangu wakanambia, Lili, kazi hii ndio Mungu wako. Hii kazi ndio inakuweka hapa mjini. Hii kazi ndio inakufanya uwe na heshima. Hii kazi inakupa majibu ya mambo yanayokuzunguka. Ukiacha kazi utakuwa mgeni wa nani? Nikawa kama mjinga juu yangu mwenyewe. Wakanambia, umeamua kuacha kazi? Tutakuona hapa mjini. Ndala moja ya kijani, nyingine nyekundu. Nikamwambia mimi nimeifuata sauti ya Mungu. Ndala moja ya kijani, moja nyekundu. Hicho kitu hakitanitokea. Wakaniambia utapigwa na vumbi hapa mjini, utakuwa na vumbi mpaka juu ya magoti. Nikamwambia haipo hicho kitu. Haleluya, haleluya. Sikiliza watu wa Mungu. Nikamwona Bwana anichukua neema, hata neema ndani yangu. Nilikuwa sina maisha wakati nafanya kazi, nilikuwa na maisha ya nje, lakini ndani hakukuwa na maisha. Lakini nilipoikubali sauti, Bwana akanipa maisha yake ndani yangu, nikawa na furaha, nikawa Haleluya. Abraham, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 13, tusome hapo. Mwanzo 13 mstari wa 2. Oh my God, Jehovah. Biblia inasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Oh my God. Kwa maisha ya Abraham yalibadilishwa baada ya kuanza kutembea na sauti ya Mungu. Kila ambacho kilikuwa mbele yake kikafanya mema kwa ajili yake. Bwana akampa kibali Abraham. Oh my God. Akawa na watu 318 walio tu tayari kwa ajili yake. Abraham akatisha, akawa na nguvu, wafalme wakaanza kufuata maisha yake wakiona kwamba pamoja na Ibrahim kuna usalama. Haleluya. Haya maisha ya Abraham ni somo kubwa kwa watakatifu. Nataka nikwambie, umeitwa kuifuata sauti ya Mungu na mengineo yote yataanza kutumikia. Ukifuata sauti za wanadamu, sauti za mazingira, basi utakuwa mtumwa wa kila kitu. Lakini ukitaka kila kitu kikutumikie, lazima uishi maisha ya imani. Oh my God. Na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Imani ndio inakufanya utawale. Oh, imani inakufanya uwe mkubwa. Imani inakufanya uwe wa ajabu, wa tofauti. Naongea na watakatifu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ukianza kuishi kwa imani, jina lako linakuwa kubwa sana. Bwana anamwambia Abraham, nitalikuza jina lako. Na kila akubarikie atabarikiwa, lakini laana haitafanya kazi kwako, kwa sababu kila akulaanie yeye ndo atalaaniwa. Oh my God, Jehovah. Mungu anaweka structure ya maisha ya mtu wa imani. Nataka nikwambie kuanzia leo hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Sikiliza. Kuna vita. Vita vya imani. Kwa sababu imani ni kitu cha thamani mno. Ndio maisha yenye vita. Haya maisha ya imani, vita yake ndio inaitwa vita nzuri. A good fight. Vita nzuri. Oh, naongea na watakatifu. Tusome maandiko kabla sijaanza kuelezea vizuri. Fungua waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 7. Usikubali vijipepo vikikalia juu yako, connect na neno. Usikubali. Oh my God. Hakuna malango ya uharibifu mahali hapa. Hakuna malango ya wachawi mahali hapa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Chochote kibaya kinachokufunika na kikataa. Wewe ni mtu wa imani. Nakataa kinachozonga ili usiishi kwa imani. Mchana wa leo lazima uwe connected na neno la imani. Haleluya. Kuna watu hapa, baada ya hapa maisha yenu lazima yabadilike. Lazima maisha yenu yabadilike, yawe na sura nyingine. Ninajua unaweza ukawa na bidii nyingi. Ninajua unaweza kuwa umepambana sana, lakini ukianza kuishi kwa imani, mambo yanaanza kutokea, milango inaanza kufunguka, unaanza kuona wepesi. Haleluya. Inawezekana umekataliwa kila mahali. Inawezekana umefukuzwa kila mahali. Inawezekana umenyang'anywa kila kitu, lakini uko mwanzo mpya katika imani, katika jina la Yesu. Uko mwanzo mpya. Oh my God. Kuna watu hapa mmekuwa muaminiwi. Hakuna mtu anakuamini. Kila kizuri kinafichwa mbele yako. Hakuna mtu anaweza kukupa nafasi kwa sababu huaminiwi. Natangaza mchana wa leo, neema ya kuaminiwa inafunuliwa kwa neno la imani mchana wa leo. Neema ya kuaminiwa Mchana wa leo. Haleluya. Umekaa chini muda mrefu, umekuwa mtu wa chini, umekuwa mtu hauelewi nini cha kufanya, niende wapi, nishikamane na nani? Lakini mchana wa leo Bwana analeta majibu. Hautakaa kwenye ukiwa, hautakaa jangwani, hautakaa kabisa kwenye nyika hiyo. Bwana akuinulie neema. Haleluya. Sikiliza, una maswali, nimekufanya dhambi gani Bwana? Ni dhambi gani nimefanya? Hamna dhambi umefanya. Hakuna dhambi umefanya. Lakini Bwana mchana wa leo ana connect na madhabahu ya imani. Utakapoanza kutembea kwa imani, moyo wa Bwana unapendezwa na mema yataanza kuachiliwa na mbingu, na hakuna awezaye kuyazuia. My God. Kuna ugonjwa umekukalia, unasema huyu ni wangu. Oh my God. Kwa sababu ya imani, wewe ni wa Kristo. Wewe ni wa Kristo. Huo ugonjwa na ufe mbele yako. Huo ugonjwa na ufe mbele yako. Huo ugonjwa na ufe. Na ufe mchana wa leo. Na ufe na uadhibu huo ugonjwa. My Jehovah, furaha yako imepotea. Hauna furaha tena. Kila kitu unaona ni kawaida. Haucheki kama ulivyokuwa unacheka. Hauna furaha, unalala kwa huzuni, unaamka kwa huzuni. Lakini mchana wa leo furaha ya Bwana ni nguvu yako. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. Nisikie kelele na shangwe. Kelele na shangwe. Oh, waliokusanyika kwa ajili yako Bwana anawatawanya. Nasema wanatawanywa waliokusanyika wakule nyama. Bwana anawatawanya. Mchana wa leo ni mchana wa kuinuliwa, ni mchana wa kuinuliwa, ni mchana wa kuinuliwa. Hali ya udhaifu haitakuweza. Oh my God, Jehovah. Moyo ulioinama unainuliwa. Na uona moyo ulioinama unainuliwa. Moyo uliochoka unainuliwa. Moyo wenye kuugua unainuliwa. Furaha yako na irejee. Furaha yako na irejee. Maana Bwana ameamuru. Mpe kama unaamini. Kama unaamini mchana wa leo. Kama unaamini mchana wa leo. Namuona mtu aliyekubaliana na neno la Mungu kwa 100% yuko tayari kutembea katika mtembeo mpya. Huu ni mwaka wa expansion. Uko tayari kutembea katika utembeo mpya, katika ukurasa mpya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Chipukizi jipya linamea, chipukizi jipya linamea. Oh my God. Ukuta wowote na ubomoa. Kila ukuta uliowekwa mbele yako ninaubomoa. Nasema mazoea nayabomoa. Kila malango ya dini nayabomoa. Maneno mabaya nayabomoa. Yerebosamana. Nataka usimame kwa miguu yako. Anza kumwadhimisha Bwana. Anza kumwadhimisha Bwana. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Anza kumwadhimisha Bwana. Lazima jambo jipya. Inua mikono yako. Anza kumwadhimisha Bwana. Mpe Bwana utukufu. Nisikie sauti za watakatifu. Nisikie sauti. Boma la adui limeanguka. Boma la adui limeanguka. Boma la matukano limeanguka. Boma la uzio limeanguka. Boma la aibu limeanguka. Eye ketaraba mama. Yandere bobosa. Sio mahali pa kumwangalia mtu yeyote. Nataka ndiye mbele za Bwana. Nataka uwe mbele za Bwana. Inua moyo wako, muadhimishe Bwana. Oh my God. Kila madhabahu zimeharibiwa. Kila madhabahu zimeharibiwa. Wakuu wa anga wana kitu. Wakuu wa anga wana kitu. Madhabahu za uharibifu hazitakuweza. My Jehovah. Asante Yesu. Asante Yesu. Naomba ukae kwa miguu yako. Biblia inasema huu ni ushuhuda wa ajabu wa maisha ya Paulo. Anasema, I have fought the good, worthy, honorable and noble fight. I have finished the race. I've kept Faith. Oh my God. Anasema nimepigana vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda. Oh my God, Jehovah. Mwendo nimeukamilisha. Huyu ni mtu wa ajabu. Anatoa ushuhuda wa maisha yake yote. Amekuwa akishinda, amekuwa akishinda, amekuwa akishinda kila kinachokuja kuijaribu imani yake. Paulo anajaribu kutuambia ni vita gani tunapaswa kupigana. Wewe kama mtu wa imani, sio kila vita ya kwako. Ukipigana kila vita utachoka. Ukipigana kila vita utakuwa dhaifu. Mtu wa imani ana vita yake. Haleluya. Wanaopigana vita nzuri ya imani hawapigani vita ya mwilini. Hakuna vita mbaya inayomfanya muamini ashindwe kama vita ya mwilini. Jamani, vita ya mwilini ni vita ya kunyang'anywa. Vita ya mwilini ni vita ya kupoteza. Vita ya mwilini ni vita ya kuwekwa chini. Unaweza ukapoteza maisha ya mwilini haya kwa sababu unataka kupigana vita ya mwilini. Biblia inasema vita yangu mimi si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nyama. My God. Kwa kila mwenye imani hawezi kupigana na mwenye nyama. Kila mwenye imani hapigani na mwenye mwili. Sio vita yako. Hakuna mtu unapaswa kumwinukia, hayupo. Ukimwinukia mtu unapigwa, kwa sababu silaha ya vita yako ina uwezo katika Mungu, haina uwezo katika mwili. Kwa ukipigana mwilini, wewe hauna silaha. Naongea. Ukianza kupigana mwilini, yule anayepigana na wewe ndiye atakayeshinda. Kwa ukipigana mwilini, umeamua kutoa ushindi wa bure. Biblia inasema vita yako ilivyo. Vita yako ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Njoo Pastor Grace. Hao watu wote uongei nao ni vita ya mwilini. Hao watu wote ulio mute ni vita ya mwilini. Hao watu wote ulio block ni vita ya mwilini. Hao watu wote unaowasema vibaya ni vita ya mwilini, na unapigwa. Hatupigani mwilini. Kupigana mwilini kujihukumu. Tunayo vita yetu. Haleluya. Yaani bila kuelewa wewe ni mshindi mahali pako. Sikiliza. Huyu hapa Pastor Grace kwa. Huyu watu wakimsema vibaya na yeye akarudishia mabaya, anapigana mwilini. Haleluya. Lakini watu wakimsema vibaya akasema nimewabariki. Nimewabariki. Mara nyingine ananyamaza, hajibu chochote, anaenda magotini, anasema Bwana wabariki, wainue Bwana, watendee mema, wape malisho, usiwapungukie. Hii vita ameishinda, na atawaona wale ambao wamemwinukia wanakuja, tusamee, tusamee. Walimkataa Isaka Kisima cha pili wakamfukuza. Kisima cha tatu wakamfukuza. Kisima cha nne wakamfukuza. Akaenda bondeni. Alipoenda bondeni wakajua hamna kitu, lakini wakasikia uvumi wa harufu ya ustawi. Mambo mema yanatokea bondeni, yanapandisha juu. Wakasema twende kabla mema hajatufikia huku, twende. Wakaenda wakasema, akamwambia mmekuja, mmekuja. Akachinja, akapika, akaweka karamu, akawatandikia, wakalala. Asubuhi akawabariki, akasema nendeni, amani ya Bwana iwe juu yenu. Vita yetu si juu ya damu na nyama. Utachelewa sana. Utachelewa, utapiga mark time, utanyong'onyezwa na mapepo kwa sababu ya kushughulika na vita ya mwilini. Vita yako si juu ya damu na nyama. Sikiliza, Ahithofeli alikuwa mtu wa karibu, mtu wa karibu nyama kwa nyama na Daudi, mwandani. Kasome Zaburi 55. Mwandani. Lakini Absalomu mtoto wa Daudi alipomuasi baba yake, Ahithofeli akatoka kwa mwandani akaenda kwa mtoto, akasema tutamaliza, tunajua mbinu zake, tunajua njia zake, tunajua akili yake, tunajua anapopigana, tunajua kila kitu. Na adui ukishajua njia zake utamaliza, hana kipya. Daudi akiwa mbali akaingia kwenye maombi, hana upanga, hana nyundo, akasema, Bwana, changanya usemi wa Ahithofeli. Ndio ilikuwa vita imeishia hapo. Rohoni, rohoni. Una mikiki, una majibizano, uonekani mbele yao, lakini rohoni vita imeisha. Vita imeisha. Haleluya. Ukipigana mwilini utakuwa una silaha, kwa sababu silaha zako zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo lazima uwe rohoni. Silaha za rohoni hazifanyi kazi mwilini, mpaka uwe rohoni ndio zile silaha zinapiga vitu vinavyotakikana. Silaha za rohoni hazimpigi mtu, zinapiga waliomo nyuma ya mtu. Hivi naongea watu wa Mungu, naongea watu wa Mungu. Anaanza kupigwa, anaanza kupigwa yule ambaye haonekani, alafu anakuwa salama, kumbe anakupenda, kumbe anakufaa, kumbe Bwana alimuita ili mwende pamoja na utukufu wenu uwe mwingi. Lakini kama kile cha nyuma hakitakufa, oh my God, ukaanza kupambana na yeye, yeye yuko salama na wewe usidhani utakuwa salama. Usifikiri kuzima mshumaa wa mwingine, wa kwako utaendelea kuwaka. Haipo. Paulo akasema vita yangu ni vita ya imani. Hiyo ndio vita nzuri. Oh, naanza kuongea tu Mungu. Naanza kuongea. Mwambie jirani yako, wewe unapiganaga vita gani? Watu wanaopigana vita ya rohoni wana amani siku zote. Wana furaha siku zote. Ukipigana vita ya rohoni hauwezi kuumwa. Jamani, vita ya mwilini na stress. Wewe unafikiri umepigana imeisha, ndio imeanza. Ubaki salama, utaumwa wewe, utakasirika wewe, utakuwa na hofu wewe, utachoka wewe. Hey! Mambo mabaya yataanza kutokea kwa sababu unapigana vita gani? Unapigana vita. Mwambie jirani yako unapigana vita gani? Bwana anasema pigana vita nzuri, sio kila vita. Hii ndio vita nzuri, vita nyingine zote ni mbaya. Hii ndio vita nzuri itakuacha salama.
Kweli ni vita, lakini itakuacha salama. Sasa vita ya imani ikoje? Vita ya imani ikoje? Vita ya imani ni kile kiwango ambacho sauti ya Bwana imekuja inakwambia mtoe Isaka mwana wako wa pekee umpendaye awe dhabihu ya kuteketezwa katika mlima Moria. Sasa vinaanza kuinuka vitu, nisikilize kwa makini. Wanaanza kuinuka watu, si ukatoe ng'ombe, si ukatoe ng'ombe, kwani utoe mtoto? Umemsikia kweli Bwana wewe? Katoe ng'ombe. Na kwa nini usimtoe Ishmaeli? Mimi nafikiri Ishmaeli ndo achinjwe. Umtoe Isaka, umemsubiri kwa miaka mingapi? Mpaka umepata miaka 90 ndio umempata Isaka. Sara alikuwa na miaka 100, wewe una miaka 90. Wewe una miaka 100, Sara miaka 90 ndio umempata Isaka. Leo unachinjaje? Kwa vita ya rohoni, vita ya imani ni ile vita inayoinuka usifanye Mungu anachokuagiza. Hivi naongea? Unapotaka kusimama na kile ambacho Mungu amekuambia, ndio utaona kuna vitu vina hekima, sababu za maana, watu wa muhimu, watu wa karibu wanakuambia vitu kinyume na alichokisema Mungu. Kwa vita nzuri ya imani ni pale ambapo unaviangua vingine vyote alafu unabakia kwenye neno la Mungu. Ndio inaitwa vita nzuri ya imani, kwamba nimevishambulia vinavyotaka kunitoa katika kile ambacho Mungu amekisema. Sijui kama mmenielewa. Sijui kama mmenielewa watu wa Mungu. Haleluya. Sauti za wageni ni nyingi. Sikiliza. Wakati unamngojea Bwana, una miaka yako 40 unamngojea Bwana, Bwana atakupa mume mzuri. Na unajua kabisa Bwana yupo kunibariki, atanipa mume mwema, mume wangu anakuja katika ukamilifu wake. Unasikia mama anakuita, mama ana maongezi na wewe. Unasikia, mwanangu, uzaege hata kamoja tu. Mungu anaelewa. Zaa kamoja, si utatubu, zaa kamoja. Tafuta mwanaume. Yaani mimi mwanamke, tafuta mwanaume uzae kamoja. Sasa kurudi kwenye imani, huo mfumo haupo. Inabidi umngojee Bwana akupe mume. Haleluya. Haleluya. Ukienda hospitali, daktari anakuambia hizo tumor hapo hazitoki, unatakiwa upate ujauzito. Kwanza hizo tumor ni kwa sababu ulali na mwanaume. Anza kulala na mwanaume. Hivi naongea na watakatifu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mke wa Potifa alikuwa gwiji, bingwa, anajua mapenzi ya kila namna. Alikuwa ni mwanamke wa Kimisri. Oh my God, sitaki kwenda huko. Huyu mwanamke alikuwa anajua nibonyeze button gani mwanamume aloe. Alikuwa anajua. Lakini Yusufu alikuwa anaishi kwa imani. Kipengele kilichoandikwa pale kilikuwa ni kimoja kati ya vingi ambavyo Yusufu alijaribiwa atoke kwenye imani yake.
Wa Yusufu ulikuwa umefichwa pale. Huyu Yusufu naye muona akawa mtawala mkubwa. Kama hapa huu mtego, kama hii vita angeishindwa, tusingemsikia. Kilichofanya Yusufu aandikwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye kipengele hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu anaishi ndani ya nyumba ya mke wa Potifa, tayari neno la Mungu ndani yake linasema ikimbie zinaa. Alikuwa anajua ikimbie zinaa. Ndio neno la imani linasema ikimbie zinaa. Kwa ili kushinda kuna kanuni ya kufanya ambayo lazima umeisikia. Hey, naongea watu wa Mungu. Yusufu akashinda. Biblia inasema huku ndio kushinda, kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hata kama ikitokea vita, baki kwenye imani ili ushindi uandikwe. Hivi naongea na watu wa Mungu. Sikiliza, haupaswi kuingia kwenye vita ya mwilini yoyote. Naongea na watu wa Mungu. Sikiliza, napokwenda kumalizia. Mimi nilikuwa mtu ambaye ni mzazi mzuri. Nilikuwa nazaa kila mwaka. Kila mwaka ukiingia nina mtoto. Nikimaliza kuzaa huyu miezi miwili na mtoto na miezi miwili na mimba nyingine ninayo. Na ukiniuliza nimeipataje huwezi kuelewa. Lakini nilikuwa ninayo mimba nyingine. Nikienda natoka maternity miezi mitatu kamili, unatakiwa rudi kazini. Wanaambia hujafunga tumbo. Hujafunga? Wanaambia funga tumbo, tumbo limekuwa kubwa. Sio tumbo, ni mimba. Ninayo nyingine, ninayo ipo. Wakaniambia, Lili, huyo mwanamume atakuua, atakuua, atakuua. Jamani, kwa nimekufa. Naomba uliyeko hapo usiogope kuzaa. Usiogope kuzaa. Kama Bwana amekupa uzao, zaa. Hey, hallelujah. Sasa nikiwa katika mazingira hayo na watoto wadogo wadogo, kwa nikawa nahitaji mtu wa kukaa naye. Nikaletewa dada ana 16 years. Alikuwa na nguvu za ajabu. Siku ya kwanza analetwa, Roho wa Mungu akaniambia, huyo dada ni mchawi. Mimi moja ya vitu ninavyo huwa na mitazamo sahihi. Kuna kitu kibaya naweza sikukatalie mbele yako, lakini nimekikataa. Huwa naamini kwenye ukweli wa uzuri, kwenye ukweli wa ubaya huwa nakuwaga mgumu. Nikakataa. Roho wa Mungu akarudia, huyo mtoto ni mchawi. Nikaamua kufuatilia maisha yake. Wakati nafuatilia maisha yake, usiku nikilala nikawa napiga masumbwi. Kuna mtu napigana naye. Ana sura yule dada, lakini kuna mtu napigana naye. Hey! Lakini nilivyokuwa napigana naye ni kama mashine. Yaani natoa masumbwi kama mashine. Nilikuwa nampiga huyo mtu, nampiga. My God. Nikiamka asubuhi, yule dada nisalimii, kila kitu anajibu ovyo. Ila nikaa sielewi na nikaa sikubali. Siku moja nikaanza kufuatilia maisha yake. Nikagundua kumbe hali chakula. Anakula, anakunywa sukari, anaikoroga kwenye maji sukari. Alafu analoweka mchele mwingi tu wa kutosha. Ndio yeye muda wote usiku anakunywa sukari, anakula mchele. Alikuwa na nguvu. Tulikuwa hatuna maji ya ndani. Kwa alikuwa na uwezo wa kuchota maji kule mahakamani, akabeba paka pale kwenye geti bila kupumzika popote, ndoo mbili za lita 20. Usiku wakati tumelala, Yeye halali. Wakati huo nilikuwa na familia kubwa na tulikuwa hatuna uwezo wa kununua maji, tulikuwa tunachemsha. Sasa akawa anachemsha maji usiku. Kwa hiyo utamkuta usiku saa 8 amekaa kwenye ule mti mkubwa kabisa, mkubwa kuliko yote, ndo amekaa pale. Dada, dada, mbona umekaa saa hizi? Ndo sufuria ya mwisho naimalizia ile pale. Kwa akajikuta anafanya vitu vibaya. Sikiliza, wakati yuko pale nikaamua kutafuta kumsaidia. Nikamwita dada mmoja hivi hapa kanisani. Akaja, mimi na mtoto mdogo. Tukaanza kumuoji, tukamuoji. Akasema mimi ni mchawi kabisa. Kwetu ni wachawi kabisa, bibi yangu mchawi, shangazi yangu mchawi, mama zangu wachawi, yaani sisi ni wachawi kabisa. Na hawawezi kufanya uchawi bila mimi. Kwa alikuwa analala chini tu. Nilipokwenda kumwambia kwa nini unalala chini, akawa mkali. Akasema lazima nilale chini, kila kitandani hawatanichukua. Kwa lazima nilale chini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini mnasikiliza hivyo? Mnasikiliza. Bwana awasaidie hapo mlipo. Sasa huyu dada tulipoamua kumsaidia alikuwa na mapepo ya kutosha. Alikuwa na nguvu za ajabu. Akakimbia mpaka katikati ya bahari. Kulikuwa hamna mtu anaweza kumshika. Lakini wakati wanaume wa Kojani wa Pemba walikuwa 10 baharini. Wakaacha nyavu zao, wakashangaa msichana kwa nini baharini? Wakamkamata kumrudisha huku. Akakimbilia hapo kwa Mamposa, wakati hapo palikuwa tu wazi. Hao wavuta bangi na nyoka akamkamata, tukamuombea akafunguka. Alipofunguka mwenzangu akamuulizaje, kwani hapa kwa mama umeshafanya nini na nini? Akasema nimejaribu sana, kila nikitaka kumuingia simuwezi, nimejaribu kona zote, ila kabla ya hapa nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine. Yule mama nilihakikisha mwaka mzima apati bleeding yake, mwaka mzima. Na nilihakikisha apati mtoto, nilifunga kila kitu mpaka kazi zake nikawa nimemfunga. Akasema wewe hapo kwa moja fanya kitu. Anasema nataka kufanya kila siku, lakini kila nikitafuta sipati mwanya. Kwa nini? Nilikuwa sifanyi vita ya mwilini. Alikuwa na tabia huyo dada. Ukiwa unatoka kanisani hivi, umebeba mtoto, wakati hatuna gari, umebeba mtoto, umebeba vitu vyako mikononi, umeenda sokoni, anakuona yuko unatokea hivi, anakuona mbali, anakuangalia kutokea juu mpaka chini mpaka unafika. Kumbe zilikuwa ni mbinu. Alafu mimi nikifika namwambia, "He, vipi kwani umechoka? Unaendeleaje? Mbona uko hivyo?" Kumbe ile pale alitaka apate mwanya kuniingia, lakini alikuwa upati. Haleluya. Namuona mtu anayejua kupigana vita vizuri. Namuona mtu anayejua kupigana vita vizuri vya imani. Hatupigani vita ya mwilini, ni mwiko. Oh my God. Kuna mambo yakitokea mengine unamsikia Roho wa Mungu anakuambia kaa kimya. Kaa kimya. Haleluya. Na mimi vita zangu nyingi Roho wa Mungu ananiambia kaa kimya. Nikishakaa kimya, vita inatafuta njia nyingine. Yaani najikuta pameshakuwa shwari, peupe, hakuna kitu, utukufu mpya umeanza. Kwa sababu nilikaa kimya kwa neno la Bwana. Kuna watu wananiambia, uliwezaje kushinda hii vita? Umewezaje kushinda hii vita? Na kushangaa umewezaje? Kwa sababu mimi nishaamua sipigani vita juu ya damu na nyama. Napigana vita ya kiroho, vita vizuri vya imani ili upate maisha. Haleluya. Haleluya. Kwa unatakiwa uhakikishe neno la Mungu pekee yake ina operate.
Usikubali vinyamanyama vingine vipate nafasi kwenye moyo wako. Chochote chaweza kutokea, lakini baki kwenye mstari. Kaa kwenye imani yako. Haleluya. Unaendelea kukiri kwa kutamka, mimi ni shujaa, mimi ni mshindi, sitawekwa chini. Lakini mambo sio mambo, ila wewe unaishi ulimwengu mwingine ambao wengine hawauoni. Mwenye haki anaishi kwa imani. Mpe Yesu makofi na sifa. Sikiliza, kuna wakati mazingira yanapotengenezwa unaweza ukafikiria kwamba ni rahisi. Sio rahisi. Unahitaji kuwa mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue hii vita natokaje, unahitaji kuwa mtu wa maombi ili upate ufunuo kwamba nafanya nini. Kwa sababu kuna vita watu wa Mungu kutokea. My God. Badala ya kuwajibu watu, badala ya kuwasusia watu, badala ya kuwakataa watu, chukua matendo mema. Kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuambia, oh my God. Oh my God. Nakumbuka siku nyingi zamani kuna mtu akanambia, unavaa, yani mume wako anajitahidi kununulia nguo, unavaa, lakini hata upendezi. Unaelewa? Mimi nikawa nashangaa. Saa nyingine nikitokea hivi, ukimsalimia na nyamaza. Moyo wangu ukafurahi mno, ukafurahi mno, kwa sababu Roho Mtakatifu akaweka kitu cha kufanya. Nikapata hela, nikaenda kununua Holland Wax. Holland Wax. Nikamtafuta, nikamwambia naomba tuonane. Tulipokutana uso kwa uso, nikachukua Holland Wax yangu nikaweka hapa. Nikamwambia nakupenda, nakupenda sana, na huu ndio moyo wangu. Yule dada alilia, alilia, akanambia vitu vyote vilivyokuwa anavifanya, alilia, na vita ilikuwa imeishia hapo. Adui anasubiri hayo mazingira anayatengeneza yeye. Usiingie mkenge, hayo mazingira yanatengenezwa. Biblia inasema mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka huku na huku, atafute mtu apate kummeza. Naye mshindani huyo mkiwa thabiti katika imani, hakuna utakachoshinda kama huna imani. Imani ndio silaha, imani ndio nguvu. Imani itakuweka kileleni, imani itakupa jina jipya, imani itakupa sifa, imani itakupa raha. Hey! Usikubali kuishi ovyo ovyo. Una rangi nyingi, ueleweki. Ugomvi wako, matusi wako, uchonganishi wako, hapana. Pigana vita ya kiroho. Haleluya. Yaani unavyoshindaga hata sikuelewi. Yaani the way unavyopataga ushindi. Oh my Jesus. Haleluya. Unajuzi kati mtu aliniposti, mimi nilimuelewa, akaniposti. Akasema moja ya watu hata ukitafuta kutaka kuelewa huwezi kuelewa. Na kweli huwezi kunielewa. Kama upepo usiweza kuelewa, huwezi kunielewa. Haleluya. Kwa sababu wanapita pasipopitika. Ninaingia pasipoingilika. Nataka nikwambia si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana, kwa imani. Unayaweza mambo yote kwa kuwa ziko nguvu kwa ajili yako. Imani ndiyo nguvu yako. Haleluya.
Una ngeu nyingi, rohoni una majeraha mengi kwa sababu unapigana vita ya mwilini. Yule dada wakati ananijilia usiku, hakuna ngumi yake ilikuwa inaingia mwilini mwangu. Nilikuwa ninapiga afu na defend. Ninapiga na defend. Yaani hakuna ngumi. Haleluya. Alikuwa anachoka yeye, alafu mimi bado niko hapa. Oh, usicheze. Hiyo rohoni. Hiyo ni rohoni. Ukiniona mwilini sina hata usemi. Namwambia dada shikamoo. Lakini rohoni, oh my God, yuko chini sana. Haleluya. Na kuona unatembea katika namna ya ajabu. Na kuona unatembea kwa imani. Yaliyokushinda unayashinda, yaliyokuweza unayaweza. Ukipigana vita ya mwilini utaumwa. Kuna magonjwa huwezi kuyaepuka. Huwezi kuyaepuka. Nataka ujione tofauti. Waliotutangulia wangeweza kupigana mwilini. Mwangalie Ibrahim, mke wake amechukuliwa, bado yuko kwenye imani. Akutoka, asema Abimeleki, Abimeleki, mke wangu, sielewi mke wangu. Hakutoka. Yeketerebosa. Akakaa Ibrahim, anasema moyo wangu umemuona Bwana. Anaabudu, anaabudu. Hey! Wakati Bwana anamuona Ibrahim, moyo wake umeelekea kwake badala ya kuelekea kwa Farao. Bwana akaelekea kwa Farao, kwa Abimeleki. Akaelekea kwa Abimeleki. Akamwambia Abimeleki, hapo usiguse. Yaani hapo usiguse. Na hata kama hujagusa, yaani kipengele cha kumchukua, nimepiga utasa kila mwanaume wa hii nchi. Kila mwanaume atakuwa na utasa. Na kwa neno la Ibrahimu yule, Ibrahim akiomba, mimi sikufungua utasa. Utasa nimeupiga mimi wakati Ibrahim ananiabudu pale. Lakini mimi sikufungua utasa mpaka Ibrahim aombe. Akikuombea utasa unayayuka. Haleluya. Ndio nakupenda hapo. Ukifika hapo mimi nakupenda hapo. Haleluya. Na hauna roho mbaya. Hauna roho mbaya. Ibrahim akasema, ndio, najua ulikuwa ni mjinga na ukuelewa. Basi huo utasa utoke kwako, kila kilichokufa fufuka. Haleluya. Mtu wa imani apigani vita rohoni. Angemwambia kaa hivyo hivyo mwaka mzima, kwa nini mchukua mke wangu? Na kuadabisha. Na Mungu alikuwa ana usemi, na kuadabisha mwaka mzima, kaa hivyo hivyo, ndio furaha yangu. Haleluya. Lakini hatupigani vita ya mwilini, utachoka. My God. Na neema ya Kristo ifanye makuu ya maisha yako. Nasema neema ya Kristo ifanye makuu ya maisha yako. Kuna vita zinakufa kwa sadaka. Kwa sadaka. My God. Siku moja Agnes alitoa ushuhuda hapa kwamba kila akirudi nyumbani anachukua kisu ile akate vitunguu, lakini kile kisu akichukua anajielekezea, anajielekezea, anataka ajiue. Kila akiomba hamna kitu kinabadilika, anasikia tu ajiue. Roho wa Bwana kwenye maombi akamwambia katoe sadaka. Alipotoa sadaka ile vita ikafa yenyewe, akawa huru. Na waliokuwa wanatengeneza hicho kitu wakainuka wenyewe kujisema kwamba sisi tulikuwa tunasababisha. My God. Ni wakati wa kupigana vita vizuri, vita vya imani. Na kuanzia leo umetengwa kwa ajili ya vita vya imani katika jina la Yesu. Haleluya. Na watu wanapigana vita vya imani ni watu waombaji, hawana maneno mengi. Hawana maneno mengi, lakini wao wana vitendo. Oh, haleluya. Anapatikana kwenye vitendo. Unaona kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanageuka, kuna mambo yanainuliwa. Kwa sababu, oh my God. Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ulivyo katika jina la Yesu.
Nasema ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Mpe Bwana sherehe na sifa. Kuna kitu Bwana anaanza kukifanya mahali hapa. Naona Bwana anainua moyo wa waombaji. Nataka nikwambie, huu moyo wa uombaji utakupa mafunuo katika kuisikia sauti ya Bwana kuitenda. Utakuwa na nguvu kubwa ndani yako ya kufanya kile ambacho Bwana kiagiza. Oh my God, Jehovah.